Naitwa Atiki Ally na nimetokea hapa Mwanza. Nimefurahi sana kuja hapa na kuona mmechangamka sana ese. Na kwa sasa nachezea timu ya BYU ambayo ipo US. Na ujio wangu hapa kuja Tanzania ni kuja kwa support wachezaji wenzangu kama nilivyokuwa mimi zamani, kwa support katika mchezo wa basketball ili na wenyewe siku moja waweze kufanikisha malengo yao, waweze kufika kwenye level za juu. Kwa hiyo kuja hapa nimekuja kufanya basketball camp clinic, nimefanya moja Dar es Salaam na nyingine nafanya Mwanza kesho, maana Mwanza ndo nyumbani, kwa inabidi nije nyumbani na penye nifanye basketball camp. Na cha muhimu kabisa kilichonileta ilikuwa ni iko, na pia kuhusu msiba wa baba, nimekuja kwa ajili ya kuani msiba, na hicho ni kingine kilichonileta baada ya kuja kufanya basketball camp, na pia kwenda kutembelea shule zangu za zamani na kuwajulia hali wanafunzi niliowaacha zamani. Kwa hiyo yeah.
Kesho kwenye uwanja wa basket Mirongo utaendesha clinic ya kukuza vipaji ambavyo na wewe umepita katika eneo hilo. Moja ya vigezo ambavyo utavitumia kuhakikisha unawapata kina Atiki wengine ni nini?
Kwa mimi ningesema ufanyaji kazi ese, maana naamini ukijituma, yani kila kitu kitaonyesha ni mbeleni. Ninavyosema hivyo namaanisha shule, inabidi ufocus kwenye shule na pia ufanye mazoezi kwa bidii sana, na pia kujiamini. Kujiamini ndio kila kitu nacho believe kwangu, maana usipojiamini utashindwa kufanya vitu ambazo ni vyepesi na unaweza ukaona kabisa bana mimi hapa kitu naweza nikakifanya, lakini usipokuwa unajiamini inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo kujiamini kwanza ni muhimu, na pia kujituma, ni kujituma kwa kila jambo, kusema me I can do this, like why this guy do it, why me, like I can do it. So kujituma ni kitu cha muhimu.
Atiki, kuna dhana ya baadhi ya wacheza basketball kusema ili ucheze basketball lazima uwe mrefu. Wewe ni mrefu. Hem tuambie kwa wale ambao vimo vyao kidogo ni vya kati na wanahitaji kucheza basketball, unawashauri nini?
Kwa hilo ningesema hilo sio kweli, na hiyo ilikuwa ni zamani zamani, maana ukiwa mrefu ndio watu wanajua ukiwa mrefu ndio wacheza basket, lakini basket sasa hivi yani ni uwezo wako tu, kama ukiwa mzuri wa basketball. Maana hata NBA sasa hivi watu wanacheza NBA sio wote warefu, wengine wapo wafupi, maana kuna opportunity nyingi unaweza ukatumia. Unaweza uka point guard, shooter, lakini usiwe mrefu kama mimi. Kwa hiyo urefu hiyo sio tatizo ese, ni kujituma kwako tu na kuupenda mchezo.
Atiki, wewe kipindi unasoma au mchezo uko kwenye ngazi ya primary, sasa hivi umeingizwa kwenye mitaani na tunaona hapa leo unatambulishwa kwenye mita. Labda unadhani sasa utaongeza nini ambacho wewe ulikikosa wakati unasoma shule ya msingi?
Cha kwanza nitaongezea, maana mimi nilivyokuwa shule ya msingi sikushiriki, nilishiriki nilivyokuwa sekondari, lakini ilikuwa haitwi hivyo kwa jina jingine. Na kusema maana sasa hivi mambo yameendelea, sasa hivi tunapata chakula, kila mtu anapata chakula kama maji, inakuwa ni safi. Zamani ilikuwa unapata kufuata maji mpaka uende wapi sijui uchukue maji, chakula inakuwa ni shida. Kwa hiyo watu watumie hiyo opportunity kujiongeza, kusema kwamba tunapata maji, tunapata chakula bora, tunalala vizuri, maana hata kulala ilikuwa ni shida. Kwa hiyo cha muhimu ni kufanya hivyo na kucheza basketball kama ni michezo yote, yani kufanya kufocus na kilichowaleta.